Naam, mtazamaji wa CMB, tupo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na leo ni Simba Day, Simba Day ambayo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuja kuishuhudia timu yao yenye msemo wa ubaya ubwela. Kama unavyoona nyuma ya kamera, tupo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kukuletea wewe mtazamaji kile ambacho kinaendelea kufanyika hapa. Sisi timu nzima ya CMB tupo hapa. Hili ni shabiki, ni shavu na pia ni vibe la mashabiki wa timu ya Simba ambao wameweza kujitokeza katika uwanja huu kuweza kukuletea wewe ambayo uko nyumbani kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka kwamba leo ndio ile siku ambayo, ile ndio siku ambayo mambo vipi mzee?
Safi mzee.
Uko poa?
Niko salama kabisa.
Ubaya ubwela.
UBAYA UBWELA.
Tunatamani tujue maana ya ubaya ubwela nini?
UBAYA UBWELA ni kisasi cha kulipa goli 5.
Naam.
Naam.
Leo unaenda kutoka?
Leo nashinda.
Una imani na wachezaji?
Na maana wachezaji wangu.
Niambie sasa, una mpango gani wewe kama shabiki wa Simba kwa siku ya leo?
Mimi
Umekuja kuangalia Simba yako
kuja kuangalia kikosi changu kwanza na kuangalia Simba Day yangu.
na matumaini yako ngapi hizo?
Ni ushindi tu. 3-0.
Kila la heri.
Asante.
Naam, huyo ni shabiki wa Simba ambaye ameweza kujitokeza hapa kuja kuona timu yake inaenda kumpa raha gani hapo baadaye kuanzia mishale ya saa 1 kamili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka ninayezungumza mbele ya kamera ni Dickson Bisare, kuweza kukwambia wewe ambaye upo nyumbani ni nini ambacho kinaendelea hapa. Unapoanza kuangalia hapo, mashabiki wanaweza kuja, wanaendelea kuja kwa wingi wakiwa wamependeza na rangi zao nyekundu, nyeupe. Wewe ambao upo nyumbani, tunakwambia bado hujachelewa, unaweza ukasogea katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na leo ndio ile siku ambayo Simba inaenda kuwatambulisha wachezaji wao wapya ambao wamewasajili katika dirisha kubwa la usajili ambalo lilikuwa limefunguliwa. Leo ndio tunaenda kujua leo wanaenda kucheza baadaye na timu ya APR kutoka Rwanda, ikiwa ni mechi ya kirafiki ambayo itakuwa inaenda kuwatambulishia wachezaji wao. Nikuombe tuendelee kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Hapa tumeanza, lakini bado tutakuwa tunakusogezea updates ambazo zitakuwa zinaendelea kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaenda kutafuta mashabiki kuweza kuongea nao, kusikia wao wamejiandaje na wana matumaini gani kwenye timu yao kwa siku ya leo. Tuweze kuzungumza. Mambo vipi mzee?
Eh bwana fresh, niambie mwanangu.
UBAYA UBWELA?
Eh bwana, baya ubwela kama unavyoona.
Naam.
Tunaposema tunajaza uwanja, tunamaanisha hatuyumbi.
Ehe. Naam.
Nadhani unaona umati huu.
Umati ni mwingi.
Yaani tumemaliza yani.
Vipi wewe hapo mzee?
Eh bwana, kama kawaida.
Uko poa?
Ubaya ubwela.
Basi kila la heri.
Haina noma mwanangu.
Poa poa.
Show show.
Mtazamaji, huyu ni shabiki wa Simba yupo ameingia uwanjani hapa kuweza kuipa support timu yake. Ikiwa leo ni siku yao kuweza kuja kuwapa burudani au kupata burudani kutoka kwa timu yao. Naweza kumtafuta shabiki hapa mmoja tuweze kupiga naye story. Mkuu, habari ya mchana. Okay. Huyu ameweza kukataa. Tunaweza kutafuta wengine pia tuweze kupiga nao story mbili tatu kuweza kujua wao wamekuja kufuata nini hapa uwanjani. Naam, habari ya usiku mzee.
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana mwanangu.
Umepoa sana mzee. UBAYA UBWELA.
UBAYA UBWELA mwanangu.
Vipi mategemeo yapo leo?
Sana tu. Tunajiamini mwanangu.
Unajiamini?
Sana.
Kikosi umekiona?
Kikosi na sijakiona ila nakijua wachezaji wake.
Unajiaminije sasa? Hujaona kikosi wanacheza?
Najiamini kwa sababu wachezaji wangu nawakubali. Ndio. Nawakubali kwa kila kitu, yani wanajua kwanza kuchezea mpira.
Wanajua kuchezea mpira.
Wanajua kuchezea mpira.
Sio waogope.
Hawaogopi.
Tuma salamu sasa kwa mtu mmoja.
Salamu zangu hapo kwa watani wangu, wajiandae tu tarehe 8.
Oye, APR anakufa ngapi leo?
3 kuendelea.
Unaweza ukanitajia wafungaji?
Ndio.
Moja.
Moja Mkwala, namba 2 anafunga Fredi, namba 3 anafunga Ahua. Afu assist inatoka kwa Shabalala.
Wewe una jambo, njoo nikutoe kwenye line kidogo. Nafasi yako iko hapa hapa. Niambie, unasema kwamba mfano leo umepata nafasi ya kuchambua kikosi chako kwa siku ya leo.
Ndio.
Wewe sasa ndo kocha David Fadlu.
Ndio.
Kikosi chako unakipangaje?
Kikosi changu namba 1 namweka Ali Salum.
Tugeukie kamera pale kidogo,
Namba 1 namweka Ali Salum, namba 2 namweka Israeli, namba 3 anakaa Shabalala, kapteni, timu kapteni. Namba 4 anasimama Chemaloni Fondo. Alafu namba 5 anasimama Hamisi. Namba 6 na 7 Namba 6 anasimama Fabrice Ngo. Najua kinachoendelea mwanangu.
Kwa upande wa pili unaambiaje?
Upande wa pili wajiandae tu, hamna kitu ambacho watachotuweza sisi.
Kuna video imeonekana ikisambaa kwamba bado tiketi hazijaisha, zilikuwa zinauzwa.
Ili ni wao ndo wanajua hivyo tiketi hazijaisha, lakini sisi tunajua tiketi zimeisha.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini sasa kwamba
Ndio. Yaani sisi tunachowaambia ni kwamba kuhusu tarehe 8 wajiandae.
wanasema kwamba leo mnakuja kufagia uwanja, kesho wenye.
Ni maneno ya mkosaji hayo, ila kazi itaonekana tu.
Okay. Sasa tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Angalia kamera wapi, waambie moja la mwisho.
Wajiandae tarehe 8. Watakufa zaidi ya goli 2.
Nakubali mzee.
Ndio.
Kila la heri.
Fresh.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.